I'm not going.
US puppet! William Ruto! US puppet! William Ruto! US puppet! William Ruto! US puppet! William Ruto! US puppet!
Mnatusumbua. Mbona mnashikwa? Mbona mmeshikwa? This is not fair. This is not fair. Tunaumia sisi mayouth. Tunaumia.
Reject finance bill.
Serikali ya Kenya Kwanza imelegeza msimamo na kufutilia mbali mapendekezo ya nyongeza za kodi zinazonuiwa kuliongeza pato la serikali ya huko Kenya kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 uliowasilishwa bungeni hii leo. Hata hivyo, mswada huo umetengewa siku ya Alhamis kujadiliwa na kupata ridhaa bungeni. Wakati huo huo, purukushani zimeshuhudiwa kutwa nzima katikati ya jiji kuu kuupinga mswada wa fedha wa 2024. Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi kutoka huko Nairobi.
Mchana huu wa leo umeshuhudia hali ya mshike mshike katikati ya jiji la Nairobi pale waandamanaji walipokusanyika na kuvurugana na maafisa wa usalama. Kaka huyo aliyetiwa pingu na maafisa wa usalama alikataa kunyamazishwa na kuendelea kupaza sauti yake.
Wakenya, ona nashikwa. Nashikwa kwa nini? Wakenya, msikubali hiyo Wakenya, msikubali.
Dhamira ya waandamanaji hao ni kuwashinikiza wabunge waliokuwa kikaoni kujadili mswada wa fedha wa 2024 na kuutupilia mbali, kwani unamkabakoo mwananchi wa kawaida.
Mimi naitwa Wanjohi Gachie. Nauliza polisi leo usinipige ama unitupie tear gas. Mimi napigania haki yao leo. Mimi nauliza huyu polisi, kwani ununui mkate? Bibi yako anunui sanitary towels? Mtoto wako atumii zile diapers?
Kwa majina naitwa Job Maraia. Sisi tulikuwa tunaambia wabunge wetu mfikirie hiyo kitu sana. Wananchi waliwachukua mkaingia mahali mko, msiwasahau.
Muda mfupi kabla ya bunge kuanza kikao, viongozi wa chama tawala wakiongozwa na Rais William Ruto walifanya mkutano wao Ikulu na kutangaza kuwa wamelegeza kamba na baadhi ya mapendekezo ya kodi mpya yametupiliwa mbali. Akihutubia waandishi wa habari, mbunge wa Molo Kuria Kimani, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya fedha, akiandamana na Rais Ruto na viongozi wa Kenya Kwanza, alibainisha kuwa wamekisikiliza kilio cha Wakenya na kufanya mabadiliko kwenye orodha ya mapendekezo ya kodi mpya zinazonuia kufadhili bajeti ya mwaka 2024/25. Kodi hizo mpya zilizoangaziwa kuondolewa ni pamoja na ile ya mkate, usafirishaji wa sukari, huduma za fedha na kuhamisha hela, kodi ya kutumia magari, bidhaa zinazotengezwa nchini mfano sodo, vibinda, matairi, simu na pikipiki, kadhalika bima ya afya na mchango wa hazina ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Kwa mujibu wa kiongozi wa chama tawala bungeni Kimani Ichung'wah, mswada huo umewasilishwa bungeni leo na mjadala utaanza Alhamisi kabla kupigiwa kura siku hiyo hiyo. Je, tamko la leo lina uzito gani? Stephen Mule wa chama cha upinzani cha Wiper Democratic ni mbunge wa Matungulu na anahisi kuwa hizo ni sarakasi za kisiasa.
Kamati ya bunge sielewi inapeleka mswada ambao haijakuja bungeni Ikulu kufanya nini? Wametoa vipengee karibu tatu nne. Msimamo wetu hata warudishe hiyo finance bill State House mara 10, msimamo wetu haubadiliki.
Tamko la leo limezua hisia mseto. Reuben Kiborek ni mbunge wa Mogotio na anasifia serikali ya Kenya Kwanza kwa kusikiliza kilio cha mwananchi.
Yale mwananchi alisema tumesikia na tuko hapa kupitisha ili kuboresha nchi yetu.
Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.